Kwa yule ambaye anatutazama, Shabani Mwanga ni mkurugenzi wa City College, lakini pia ni kiongozi mkuu wa UCEZ Scholars Association. Miongoni mwa mijadala ambayo sehemu nimeikuta ni kwamba UCEZ wamebezi sana Zanzibar kwa kuwa kule ndio wamesoma. Hebu tuweke wazi kwenye hili, msaada ambao umeonekana ukitolewa pale Zanzibar, je, sehemu nyingine zitanufaika na hicho ambacho UCEZ wanakifanya?
Labda niweke wazi, mimi ni kiongozi mkuu wa UCEZ Scholars Association, tukiwa na maana ni wanafunzi waliosoma chuo cha kimataifa Afrika Khartoum kampasi ya Zanzibar, lakini wanafunzi hao ni wale wanafunzi wa bara. Kwa hiyo tulichokifanya kutoa msaada ni kwa sababu sasa hivi kinachoendelea hapa katika visiwa vya Zanzibar ni shamra shamra za mapinduzi. Kwa hiyo imetukuta tukiwa katika ardhi ya Zanzibar, ndio maana imeonekana kwamba tumetoa huku, lakini sisi ni tumeenea nchi nzima. Nikisema kwamba tumeenea nchi nzima, na maana kwamba ni walimu ambao wameajiriwa maeneo mbalimbali. Kuna maafisa elimu, lakini pia kuna walimu wakuu, lakini kuna walimu wa masomo mbalimbali ambao wameajiriwa nchi nzima. Kwa hiyo hicho tulichokifanya sasa hivi ni kwa sababu tupo katika visiwa vya Zanzibar, lakini haina maana kwamba ni kwa sababu tumetoka huku ndipo ndio maana tumefanya jambo hilo. Hapana, jambo hilo ni endelevu na tutalifanya Tanzania nzima, lengo kuu ikiwa ni kuisapoti jamii kwa kile ambacho tunahisi kinafaa, kwa sababu awali tulisema serikali inajenga madaraja, lakini serikali inajenga madarasa, serikali inajenga hospitali, serikali inaajiri walimu, lakini pia serikali inaajiri madaktari, lakini serikali haiwezi kuja mpaka chini kuja kumuona mwanafunzi ambaye hana kiatu, lakini mwanafunzi ambaye hana uniform. Ndio maana sisi tunaenda kubuild up ile gap ambayo ipo baina ya serikali na sisi jamii. Kwa hiyo kubwa ambalo tunalifanya ni hilo, ni ushirikiano baina yetu na serikali.
Labda tuseme UCEZ imepata kiongozi bora, Shabani.
Sina hakika na sijui jamii inaipokeaje, lakini yote kwa yote sisi lengo letu kubwa ni kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ni kuhakikisha jamii inanufaika na sisi, lakini pia jamii inapata furaha kupitia sisi. Hilo ndio jambo kubwa ambalo sisi tunalifanya.
Ukiamua kutudokeza Shabani, labda baada ya hili ambalo mmelifanya hapo visiwani Zanzibar kama UCEZ, jambo gani Shabani linafuata tena?
Ujue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo mengi sana, lakini uboreshaji wa sekta ya elimu ndio jambo pekee ambalo sisi kama walimu, sisi kama wakuu wa taasisi tumeliona ni jambo bora sana. Ameongeza boom kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, lakini sivyo tu, ameweza kushuka chini mpaka kwenye level ya diploma ambapo tangu Tanzania ipate uhuru jambo hili halijawahi kufanyika. Hivi sasa wanafunzi wanaosoma kozi za afya wanapewa mikopo. Hili ni jambo kubwa sana ambalo Dr. Samia Suluhu Hassan amelifanya, lakini ameweza pia kufanya, ameenda kurekebisha miundombinu ya madarasa, kwa maana ujenzi wa madarasa umekuwa ni mkubwa sana. Sasa hivi wanafunzi hawasomi kwa shida, lakini pia ameweza kuondoa ada, jambo ambalo ni la busara sana katika jamii. Hivyo basi kikubwa ambacho tunakifanya ni kuhakikisha kwamba sisi sasa kama UCEZ Scholars Association tutakuja na tamko, lakini tutafanya kongamano kubwa la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya katika sekta ya elimu. Sisi kama walimu tumeweza kuiona. Kwa hiyo kitakachofuata ni pongezi, lakini pia ni tamasha kubwa la kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia sekta ya elimu.
Asante sana Shabani, najua leo una furaha kweli kweli mara baada ya timu yako kupata ushindi, na tutakutafuta kama kiongozi mkuu ama hata tumpate katibu na viongozi wengine ili tuweze kuzungumza nao kupitia Nakivona Media.
Sio mimi tu nina furaha, Afrika nzima ina furaha kupitia Simba Sports Club. Tanzania wana furaha kupitia Sports Club. Hapa Pemba ni burudani kupitia Simba Sports Club. Sasa mimi ni mtu mmoja tu, lakini angalia nchi nzima, na kwa mara ya kwanza hapa Messi Pemba, ukumbi mzima umejaa, takriban watu wasiopungua 300 walikuwa wanaangalia kwenye skrini mbalimbali. Zipo skrini takriban 12 ambazo zipo katika maeneo haya ya Messi Polisi hapa Pemba, ambapo pia walikuwa wamepata burudani kubwa kutoka kwa hamasa ya Simba Sports Club kutoka pale jijini Dar es Salaam. Hapa Pemba wamepapata. Ukitoka uwanja unakuta hamasa ya Simba Sports Club, ukiingia ndani ya uwanja wa Gombani unakuta hamasa. Hii ni burudani kubwa sana, na hapa ni visiwani Pemba.
Asante sana Shabani, na tunakushukuru sana kwa ushirikiano ambao mara zote huwa unatupatia pindi ambapo tunakutafuta.
Karibu sana. Wakati mwingine Na hongereni sana kwa kuweza kututafuta. Sisi ndio Simba Sports Club, sisi ndio mabingwa wa Tanzania, na sisi ndio timu pekee pendwa Afrika. Afrika nzima inashangilia ushindi. Tumemkanda mpinzani wetu, na huyu ndiye yule maiti alikuwa anataka kutung'ang'ania pale Benjamin Mkapa. Tumeenda kumzaba pale nyumbani kwake. Niliwaambia waandishi wa habari, maiti hawezi kumng'ang'ania mwoshaji, lazima tumzike. Leo ndio matanga na leo tumemaliza kila kitu. Hii ndio Simba Sports Club.
Asante sana Shabani.
Naam.
Ni Shabani Mwanga, mkurugenzi wa City College, lakini pia kiongozi mkuu wa UCEZ Association ambao ni wanafunzi ambao wamesoma pale Zanzibar, lakini pia ni moja ya kiongozi katika hamasa za Simba Sport Club. Tumezungumza naye mengi zaidi, kubwa zaidi ni ushindi ambao amepata, lakini pia tumezungumza naye katika sehemu ambayo wanawekeza ikiwemo ni michuano ya Mapinduzi Cup ambayo inaendelea hivi sasa, lakini pia taasisi ambayo yeye ni kama kiongozi mkuu ambayo ni UCEZ Scholars Association, wao wakifanya mambo kadha wa kadha, lakini jambo gani ambalo linafuata mara baada ya kubwa ambalo wamelifanya wakiwepo pale visiwani Zanzibar. Mimi naitwa Rashid Mchome, the Heavyweight Champion. Asante kwa kuichagua Nakivona Media.